Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo washusha kiburi magaidi M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Katanga, Jacques Kyabula akimbia baada ya siri zake kujulikana. Kinshasa, wazee wa asili waungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na ikiwa ni tarehe 18 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakumbana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanajiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kivu ya Kusini ambako wazalendo washusha kiburi magaidi M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Tarafani Kabare kumeweza kutokea mapigano kadha wa kadha ndani ya siku tatu zilizopita, huku magaidi wa M23 wakikutana na kipigo kitakatifu kutoka kwa wazalendo maeneo ya Mudaka na sehemu zingine. Magaidi hao wa M23 waliweza kuzivamia ngome za wazalendo na badala yake wazalendo kuwageuzia kipigo kitakatifu. Mengi na zaidi, huyu hapa mwakilishi wetu kutoka maeneo ya Mudaka.
Balipandaka Kabare, Bugobe, endaka Chibingu, Kinjuba, bakafika fasi wanaitaka kwa Chivanda. Mardi ile bakakamataka chef Chivanda. Sa walifikaka ku plantation yake, donc munjia ni balabala ile plantation ya Chivanda iko juste kunjia inaenda Kalongi. Zalendo bakabarudishaka bakabatwanga ile mardi, bakarudiaka Chibingu bakabatwanga, bakarudia Bushwira, ni njia bakafuata bazalendo kupori kule anduka bakabarudishaka tena bakakia ingia salirudiaka kupori bakaingiaka village wanaitaka Muguru kwa Chifende, bakabakiaka pale kama munition ndio ilibaishiaka kama juu bazalendo walibafuata kabisa kubashusha kupori hadi mumungini mpaka bale bakahoko balikimbiaka ile mardi. Kukakucha sasa siku ya jana kabisa njo balipata kichapo kikubwa kabisa. Jana siku ya tatu balipigiwa sale tai kwake, baliwapiga Mudaka, Kajeje, Mubumbu zaidi balipigiwa, alikuwa sasa Mubumbu njo balibapiga kabisa hadi mwisho, mpaka basivile ine bakapoteza maisha, batatu bakakuwa blessés, bakabacheminer ku hopitali ya Miti Muresa. Kukapatikana mtoto moya wa Masenka mu village ya Mulengeza, toujours mu groupement Bushwira mu village ya Mulengeza. Ule mtoto naye alipata balle perdue jana, bakamubeba ku hopitali ya Miti Muresa. Njo kwa bale watu wote biko napata matibabu. Mais vraiment balipigiwa jana Mubumbu, balipigiwa sa balipigiwa baliperdre sana, bakarusha bomu kunyumba mkaaji yote kalungula. Kwa bahati nzuri hakuwa mutu mundani mulupango, hakuwa mutu.
nyumba zikategetea hadi vifaa vyote ya ndani kategetea. Mais vraiment walipigwa jana. Alors sa walishuka kabisa mu centre jana bali bakia kisi wasoma mamaiti balipata au moins plus de cinquantaine mort zabo parce que jana sa walianza soma mamaiti yabo, hakuna gisi watu wafilme, bakaanza pitisha mamaiti mpaka mu centre. Ile mamaiti abakushuka nao mu vile ya Bukavu, bakapeleka ile mamaiti Kavumu kwa aéroport wa Kavumu, bakabishusha Birava pareke bapitisha kumaji babebe Rwanda. En tout cas plus de 50 morts kote ya wale wa rebelles. Jusa tulifanya utafiti tukapata 56 morts yabo, 40 blessés yabo, balicapturer 12 jana, bazalendo balicapturer 12 kubakamata na bengine kuvula mateni kukimbia. Njo bila ilipatikana mudaka ile jana. Alors jana renfort ikakuya ya mingi, 18 véhicules. Ile 18 véhicules ilikia jana ma renfort, mulikuwa auto blindé mbili, ma Land Cruiser, mais wapi abakufaulu, antuka abakufaulu kabisa. Njo vila vraiment baliteseka jana, antuka baliteseka jana, bakaparvenir kutia barrière Murundu ile pale Murundu ni entrée donc après shamba ya Kabila Mbobero, bakatia ka barrière pale juu jana kwa circulation ya magari, akuwa gari kutoka tangia asubuhi, akuwa gari kutoka Kavumu kia Bukavu, Bukavu Kavumu, donc akuwa hata circulation yoyote jana. Circulation ilikatika totalement kukatika. Mais en tout cas jana walipigwa usikie tu, en tout cas walipigwa kabisa. Bo leo kulipatikana ile kale kanani, leo hakukuwa hata lisasi hata moja kulia kote Mamudaka Bushwira hakukuwa me batu walikuwa na maboga sana, watu walikuwa na maboga juu bakaji ba mingi walikimbia jana, walikimbia makwao wakakimbia kwake juu anayua aba bakaoko bakishapigiwa banarudiaka njo mubatu ikapermettre bakaji kukimbia. Njo vile bwana Rajabu.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kusini, na moja kwa moja tujielekeze maeneo ya Haut-Katanga ambako alikuwa gavana wa mkoa wa Haut-Katanga Jacques Kyabula akimbia baada ya siri zake kujulikana. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Haut-Katanga Bwana Jacques Kyabula Katwe ameweza kutoroka baada ya siri zake kujulikana kwamba alikuwa anawasiliana na ambaye alikuwa mkuu wa majeshi Bwana Christian Tshiwewe ambaye kwa sasa yuko chini ya ulinzi. Jacques Kyabula ameweza kutoroka baada ya serikali ya Kinshasa kumuita aweze kwenda jijini Kinshasa. Badala yake akatumia nafasi hiyo kuweza kutoroka kutokana na matamshi yake alikuwa anatamka kwamba Corneille Nangaa pamoja na Joseph Kabila ni ndugu zetu, watu ambao wanaongoza uasi na wanasababisha vifo vya maelfu ya watu huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali kuu ya Kinshasa iliweza kumuita Bwana Kyabula ili aweze kutoa maelezo zaidi, lakini badala yake akaona kwamba huu ni wakati mgumu kwake na hivyo njia rahisi ni yeye kuweza kutoroka. Kutoroka kwake kusababisha kaka yake kuweza kukamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi, huku akifanikiwa kukimbia yeye pamoja na familia yote. Baada ya kukimbia kwake, nafasi ya ugavana jimboni Haut-Katanga imechukuliwa na aliyekuwa msaidizi wake ambaye ni Bwana Kazembe. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuwaweka nguvuni majenerali zaidi ya 10 huku wakishutumiwa kwa makosa ya uhaini na pia majaribio ya mapinduzi na vilevile kujaribu kumuua rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku miongoni mwao kukiwa kuna wale ambao hadi sasa wana collaborate moja kwa moja na alikuwa rais wa DRC Bwana Hippolyte Kanambe maarufu kama Joseph Kabila. Ukiachana na wanajeshi, pia kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanasadikika mpaka sasa bado wanawasiliana na alikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Hippolyte Kanambe kwa lengo la kutaka kuiangusha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaongozwa na Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Jide Kizenga Tembele, King Sele the only one king from USA, Kizabe Ayeba, Dieudonné Butoto, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jijini huko Tanga, moja kwa moja tuelekeze maeneo ya Kinshasa ambako wazee wa asili waungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wazee wa mila kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kukutana ndani ya jiji kuu la Kinshasa, huku wakitoa kauli moja ya kuungana moja kwa moja na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mengi na zaidi au hapa wazee kutoka ndani ya jiji kuu la Kinshasa.
Iyo. Iyo. Chef coutumier iyo. Iyo. Chef coutumier iyo. Iyo, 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 nye. Mabele na biso moko, tolingi kimia. Otomboli banfumu. Otomboli Tshisekedi. Otomboli banfumu. Otomboli Tshisekedi. Otomboli Tshisekedi. Otomboli banfumu. Otomboli Tshisekedi. Otomboli banfumu. Soki oboyi Tshisekedi.
Kende na Rwanda.
Merci beaucoup, ba papa, ba mama. Na lopoto balobaka, la justice élève une nation. Voilà, aujourd'hui nous sommes venus déposer notre plainte contre ceux qui pensent que les chefs coutumiers n'ont pas étudié, ceux qui pensent que les chefs coutumiers ne connaissent rien. Et ils se permettent pour piétiner leurs droits ainsi que leurs intérêts. Ce n'est plus un secret, vous savez tous, vous le saviez tous, que l'église l'ECC et CENCO, ils ont fait le tour du monde, aller chercher la sagesse. Alors que nous, nous sommes sages, ils nous ont laissés derrière eux en violation flagrance de notre Constitution. Dans son article 207, alinéa 4. C'est ainsi qu'aujourd'hui, nous sommes venus saisir officiellement la justice pour qu'il puisse nous départager avec la CENCO et l'ECC, qui nous disent la cohésion nationale est confiée à qui? Aux autorités traditionnelles que nous sommes ou aux hommes de Dieu. Nous ne sommes pas contre eux, mais ils doivent respecter la Constitution. Et surtout, nous respecter, nous, les propriétaires de la terre communautaire. On ne peut pas écrire l'histoire de ce pays sans nous. Parce que si nous, nous ne possédons pas de terre, les églises n'iront pas construire au ciel. Ils construisent dans nos terres communautaires. Donc, ils nous doivent du respect. Ils doivent respecter les lois du pays. C'est ainsi que nous sommes là aujourd'hui pour faire respecter cet article de la Constitution, article 207, alinéa 4. Vous êtes tous des intellectuels, chacun de vous peut aller lire ça et nous dire si nous n'avons pas, si nous avons tort ou raison. Je vous remercie. Merci.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 Pamoja na saa 12 kupitia Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP.